Bwana Kapteni Kizinga.
Naam baba.
Kapteni wa mashabiki.
Hatari.
Mtu wa Kigoma.
Hatari.
Lake Tanganyika leo Goli 2-0 dhidi ya Mashujaa, moja ya mchezo ambao ulitabiriwa kuwa utakuwa mgumu sana kutokana na Julio maneno yake, lakini pia nature ya kiwanja na Mashujaa ubora wao.
Lake Tanganyika. Kwanza nitumie nafasi kuwapongeza technical bench, wachezaji kwa namna pekee ambao wamepambana kwa ajili ya kuhakikisha Young Africans tunapata matokeo. Si kwa ajili yetu, si, yani sio kwa kutaka sisi, ni wao wamepambana na tumepata matokeo. Tuwapongeze sana sana sana. Lakini tumie nafasi hii kuwapongeza Nyuki wa Kigoma. Nyuki wa Kigoma kwa maana ni mashabiki na wanachama wa Young Africans. Milio ya nyuki ilikuwa inasikika sana kwa kazi kubwa walioifanya kusapoti timu. Mimi nimefurahi kwa namna ambavyo wachezaji wamepambana kupata alama tatu kwenye uwanja mgumu kama wa Lake Tanganyika. Sio jambo dogo. Kupata alama tatu kwa mtu kama Julio, mtu ambaye tayari alikuwa amefanya maandalizi makubwa. Lazima tuseme ukweli. Taarifa tulizokuwa tumezipata sisi ni kwamba Mashujaa waliahidiwa mzigo wa fedha nyingi mno. Ndio nakwambia, taarifa tulikuwa nazo sisi. Mimi nitakuonyesha hata kwa ushahidi. Waliahidiwa fedha nyingi takriban milioni 100 kama watashinda mchezo ule.
Nani aliwaahidi?
Wanaotukimbiza kwenye ligi yetu. Lakini tuseme tuwapongeze, wamepambana sana, na sisi wanayanga tumepambana kwa namna ambavyo tumecheza. Tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi. Haikuwa bahati kufunga magoli mengi, lakini tumetengeneza nafasi nyingi. Hiyo ndio Yanga ya wananchi.
Baadhi ya watu wamekuwa wakiwalalamikia wachezaji wenu kwamba kuna wengine viwango vyao si kama ambavyo walipokuja, mfano Pacome Peodoh ananyoshewa sana kidogo.
Ya, unaifananisha Yanga kwa Yanga, mara nyingi ndio iko hivyo. Young Africans kwa Young Africans, viwango vya wachezaji vimeshuka, lakini hawa hao wachezaji ndio wanaotufanya tuendelee kuwa kifua mbele kwenye ligi yetu kwa kuongoza kwa idadi kubwa ya magoli, kwa idadi ndogo ya kuruhusu magoli, lakini kwa kuwa na alama nyingi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo huyu anayesema hivyo lazima kwanza aende akaangalie takwimu. Young Africans imefika wapi? Young Africans inaongoza ligi, haiongozi ligi? Kwa hiyo wanatufananisha sisi kwa sisi. Kikubwa tunachohitaji sisi ni ushindi kila mechi. Kila mechi tumeshasema kwetu sisi ni vita. Lazima tupambane kweli kweli. Ya.
Bakari Nondo Mwamnyeto anakwenda kuweka goli la pili ambalo linaongeza nguvu ya ushindi. Ni kama alivyokuwa pia alama kwenye Kariakoo Derby. Kulikuwa na haki kumbe mlipomuomba msamaha baada ya kufanya makosa kwenye mechi ya Dodoma Jiji.
Na nitumie nafasi hii tena kumuomba Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africans, kapteni wa Makombe, tusamee bure mashabiki, maana hatujui tulitendalo. Tusamee sisi kwa sababu furaha yetu sisi ni Young Africans na iko kwenye mikono yako. Leo hii umeenda kudhihirisha kwamba wewe ni bora kuliko hata Luemba, kwa sababu umefikisha goli mbili, Luemba hana. Tusamee baba, unaendelea kudhihirisha na nikuombe endelea kufunga. Yaani sio tu kufunga magoli, funga mpaka midomo ya watu wote waliokuwa nakubeza. Bakari Nondo, tusamee, tumekoma, tutarudia, tutaendelea kuheshimu mpira. Baba wewe ndio umekwenda dakika za mwisho za jioni tumekosa magoli mengi ujue. Yale magoli mengi yamekuja kugeuka mwishoni, Bakari Nondo anatuinua. Kapteni mwenye magoli mengi kuliko makapteni wote katika nchi hii.
Kwa nini mnamlinganisha na Luemba wakati nafasi mbili tofauti?
Bakari Nondo ana goli mbili mpaka sasa hivi. Ino Luemba ana goli hata moja. Au amefunga kwenye mechi hii? Nikumbushe. Hajafunga.
Hajafanikiwa kufumania nyavu.
Sasa kama beki anakwenda kuscore goli mbili kwenye ligi na wewe umeshindwa kufunga hata goli moja, wewe ni mshambuliaji. Maana yake ni kwamba Bakari Nondo beki anafaa. Kama inatokea Simba wanabahatika kumpata Bakari Nondo, basi wanakwenda kumpa ile namba ya mbele pale ya Ino Luemba. Bakari Nondo. Umeona goli alilofunga lile? Magoli muhimu, alafu yeye anafungaga dakika za jioni tu. Pale Jenerali dakika za maajabu kafunga, akatuinua. Huyo hapo. Yaani mpaka sasa hivi ana goli tatu Bakari.
Julio amewaponza Mashujaa kwa maneno yake kwa namna moja ama nyingine.
Amejiponza na yeye mwenyewe kwa sababu moja kati ya kauli ambazo ni mbovu ni zile alizozungumza katika nchi hii. Ubora wa Young Africans. Young Africans ndio timu bora kuliko timu zote kwenye nchi hii. Unapokuja na maneno ya kashfa, kuikashfu Young Africans na kuzungumza maneno ya sofa, kuja kuzungumza wachezaji wetu maneno mengi, wachezaji wetu wajanja wajanja. Kweli Mudathir Yahya ameonyesha kwamba yeye ni mjanja mjanja, amefunga goli bora ambalo nani waombe bodi ya ligi ili watende haki. Goli la Mudathir Yahya basi linatakiwa kuwa goli bora la msimu kwa sababu namna alivyopokea mpira kutoka ukanda wa Gaza. Ukanda wa Gaza unakuwa huku nyuma huku, goli liko mbele. Kwa hiyo unapokea kutoka ukanda wa Gaza unageuka unapeleka kusini mwa Afrika Mashariki na Kati. Umeona goli hilo? Mudathir Yahya. Anko mjomba wetu. Hapana, goli la Chama unaruka juu msamba, unashuka chini miguu imetanuka, alafu mechi inaisha sare. Ubora wa goli unatoka wapi?
Goli kama goli.
Afu bado unataka tuzo?
Lakini si mmemdhulumu tuzo au?
Hapana, na hili lazima tuzungumze ukweli. Mashabiki wa mpira, kuna nyakati tuheshimu mpira. Allan Okello anachukua tuzo akiwa anaongoza kwa goli 9, amefunga goli 9. Clatous Chota Chama ana goli 5. Na hapo ndo utakapojua wachambuzi wengi wa michezo kwenye nchi yetu wamegubikwa na mapenzi ya timu zao. Unataka Chama achukue tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwa vigezo vipi? Yaani wewe una goli 5 ukachukua mbele ya mtu ambaye ana goli 9. Kweli? Kuna wakati tuheshimu mpira.
Mechi nyingi kwenye mechi nyingi tofauti na Okello. Okello man of the match 4, Chama man of the match 5 kwenye mechi 5.
Na ndio maana nakwambia kama ligi yetu, bodi ya ligi na wale wanaotoa tuzo kama watatenda haki. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tuzo inakwenda kwenye vigezo gani? Kwanza uwe mchezaji ambaye umecheza vizuri kuliko wote, good performance, umescore, umefanya nini, si ndio? Kama tunakwenda kuangalia kuna watu wanapewa tuzo kwa sababu ya kufunga goli. Tumwangalie Azam anacheza na Simba, dakika za mwisho Zidane Sereri amenyanyuliwa kwenye kiti, amecheza dakika 5 tu, anakwenda kusawazisha goli, anakuwa man of the match. Kwa nini? Kwa sababu amefunga goli, si ndio? Allan Okello tunacheza dhidi ya Dodoma Jiji, tunapoteza goli 3. Allan Okello alifunga goli ngapi? Goli 2. Kama tunakubaliana kuscore unapewa tuzo. Allan Okello alizulumiwa tuzo yake pale dhidi ya Dodoma Jiji kwa sababu aliscore goli 2. Kwa sababu tuzo haiendi tu kwa sababu timu wewe umenifunga mimi na kuna mtu hapa amecheza vizuri. Maana yake nini? Man of the match, mchezaji alicheza vizuri kuliko wote.
Unataka kuniambia kuna tuzo zingine ambazo watu walipewa hawakustahili?
Kama ile tuzo angepewa Allan Okello aliyodhulumiwa dhidi ya Dodoma Jiji na amefunga goli 2, saizi angekuwa na tuzo 5 na Clatous Chota angekuwa na tuzo 5. Lakini itoshe kusema kuwa na man of the match hakukufanya ukawe bora mbele ya mtu ambaye amefunga goli nyingi. Unaweza ukatuambia Allan Okello akimaliza na goli 20, alafu Clatous Chota Chama ana man of the match 20, kwamba Chama anatakiwa kuwa mchezaji bora kwa sababu ana man of the match kuliko mtu ambaye, yani kuwa MVP kuliko mtu ambaye amefunga goli nyingi. Wewe unaona inakuja hiyo?
Lakini wanachomata ni pointi 3, umeisaidiaje timu yako na ubora wako? Okello, nyinyi mechi mwezi ulioisha mmepoteza mechi moja, Simba wameshinda zote na Chama akiwemo.
Kwanza lazima kuna kitu watu wajue. Angalia mchezaji ana mchango gani kwenye wakati gani. Kuna swala umeniuliza hapa kwamba Yanga wachezaji kadhaa wamedrop, si ndio? Kama Yanga Allan Okello anakwenda kuscore magoli 9 chini ya wachezaji ambao wamedrop. Hebu tuambie upande wa pili, wao wachezaji wao ambao wameshine mpaka sasa hivi. Tuambie ni mchezaji gani tangu ligi imeanza wa Simba ambaye amechukua tuzo ya man of the match? Na ni tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Hakuna. Sasa kama una timu ambayo tangu ligi imeanza mpaka sasa hivi haujachukua mchezaji bora wa mwezi, wewe unategemea nini? Ndio uko unataka hii mbele ya mtu ambaye ana goli 9? Serious? Upo serious? Kuna wakati huu mpira lazima tuheshimu na tutawaambia bodi ya ligi. Sio kazi kutufungia tu sisi mashabiki. Kuna wakati mnatakiwa mtende haki. Huu mpira ukitendewa haki tutaenjoy sana Watanzania. Sio, umeelewa? Lazima niwaambie. Na kupitia nafasi hii nawaambia kabisa bodi ya ligi. Siungi hoja mashabiki kama Baraka na Fumau kufungiwa. Na sikatai. Nawapongeza kabisa kwa sababu walifanya makosa. Lakini katika kumfungia shabiki kuna kwenye adhabu za bodi ya ligi au kamati ya 72 kuna kipengele wanasema unaweza ukasikia mtu fulani amepewa onyo kali, si ndio wanavyofanyaga? Sasa kwa nini Baraka na Fumau Mshairi wasiwape onyo kali kwa lengo la maslahi makubwa ya kipato cha Young Africans? Mimi nasema kabisa kumfungia Baraka Yanga, kumfungia Fumau Mshairi umekwenda kuathiri kipato cha Young Africans. Serious kabisa. Uchumi wa Young Africans unashiriki kwenda kubomoa kwa sababu kuna 20,000 ngapi? Kwa sababu ushasema alikuwa na tiketi ya 20,000. Kama amefanya makosa mpe onyo. Tunakuonya kwa sababu ya vitendo hivi sio vya kiungwana. Sasa kwa nini unakwenda kumfungia Baraka Yanga miezi 3, Fumau miezi 3? Ina maana Young Africans kuna 20,000 20 ngapi hapa? Lakini vile vile kwenye kufungia mtende haki. Leo hii ninavyozungumza na wewe, kuna kiongozi wa Simba anaitwa Swedi Mkwabi. Yule amefanya makosa, amepiga mpaka watu, ameingia na silaha uwanjani kwa maana ya chupa ambazo haziruhusiwi, amekwenda kufanya makosa makubwa uwanjani. Lakini mpaka leo hii wewe umesikia wapi amefungiwa? Wewe ulisikia kafungiwa? Kwa nini usimfungie ili umma ujue huyu ni kiongozi wa Simba? Aligeuka Mwakinyo pale katika uwanja wa Lake Tanganyika. Kwa nini usimfungie? Kwa nini usimfungie? Tena ujeuri huu anapewa na bodi ya ligi. Kama anaweza kuwapiga mpaka jeshi la polisi mkoa wa Kigoma, anajiamini nini? Ndio maana mpaka sasa hivi hajafungiwa. Tusiwekeze tu kuwafungia watu. Ikiwa kuna watu wanatakiwa wapewe adhabu. Mimi nikwambie mpaka sasa hivi namsubiri Baraka Yanga akifika Tunakwenda kukata rufaa ya adhabu aliyopewa Baraka na Fumau, na hii rufaa tutakwenda kushinda. Tunakata rufaa kupinga kabisa adhabu hiyo, walitakiwa wapewe onyo na sio kufungiwa.
Mimi nikushukuru kapteni.